Welcome back to Obinna TV Sports. It's your guy Kalebo, presenter mwenyewe. World Cup has reached quarterfinals. Some teams have gone home, some people are crying, and some people are celebrating. Yep. Now it has reached the point where the World Cup now is now taking its good course. Let's hear from our fans how they will react to the stages that have passed, the teams that have been eliminated, and the team that are proceeding. Stay tuned because it's going to be big, big, and big. Kwa sawa hapo. Obinna TV Sports hapa kwa nani?
Naitwa Manase.
Manase.
Yeah.
Venus Manase. World Cup imefika kwa stage ya Quarter finals.
Quarter final. Yeah.
From group stage mpaka saa hii kuna timu zingine zimetolewa na pia msho hujabambika. Timu gani hukubambika ikitolewa?
Japan.
Mbona Japan?
Black Samurai all the way. Ndio timu yangu na timu gani ingine ilitolewa nikasikia vibaya? I think pia Senegal.
Senegal.
Senegal na Cape Verde.
Na Cape Verde.
Though Messi all the way.
Na timu gani vilitolewa ulibambika sana?
Obvious bwana. Portugal. Portugal, bro. Portugal, Portugal.
Mbona una hate Portugal hivyo?
Si hate Portugal. Nataka watu wote wa Chelsea kwanza waanze kurudi home. Pedro Neto aende home. Plus pia mimi sipendi, obvious GOAT ni moja, CR7, congrats kama atapata. Lakini GOAT ni moja. So aende tu home. Na USA pia, bro.
Na USA.
Wametutesa sana.
But mimi nilibambika vile South Africa ilitolewa. Wewe hukubambika vile South Africa ilitolewa?
Okay, first of all, mi nilikuwa nimesema black skin all the way.
Black all the way.
Lakini okay, pia in a way waende home, Watufukuze vizuri sasa.
Waende home.
But si sana yangu ikuwa catching kwa South Africa. Sina beef, but whatever they are doing back at their states, it's not human.
Of course.
Yeah.
So according to vile nimeona view yako, naona una support Argentina.
Argentina niko na teams kadhaa. Africa Morocco, yenye imebaki huko Argentina.
Haya, Morocco kesho wako na France. Tell us something nice, something good mimi kama wa France, unaonaje?
Attacking yenu iko on. One. Mi napenda football, I'm a football player pia. So napenda football. So attacking yenu kwanza mko na depth ingine ni strong sana. But tuone, acheni tuone kama mtawezana na nduthi ya Hakimi.
Sawa.
But
Sawa, Argentina iko na Switzerland. Maoni yako?
Obvious tuko ready, tuko ready kuchangia FIFA. Messi apite pena zote, auze mpaka dakika ya 90. So Switzerland, asanteni sana, but acha tuone.
Na watu wengi wanasema ati kidogo Argentina inabebwa ama wanafanywa favors. Maoni yako hapa kama mfano wa Argentina sugu.
Okay, first of all watasema inabebwa. I think si kubebwa, ni zile rules zimewekwa sahi na FIFA, especially World Cup. Unaona, ukiona hata ukifunika, yeah, it's a red card, direct red card.
Niliona Miguel Almiron alipewa red card.
Na ni something maybe hata alisema si kitu so bad, but unakuta juu alifunika mdomo. So mimi sisemi Argentina inabebwa. But at the end of the day, cause watu wengi wanasema Argentina inabebwa ni watu wa Ronaldo, so debate itishi kusema Messi anabebwa.
Si watu wa Ronaldo pekee, kuna wasa wengine wa France.
Okay, even African teams juu okay. But hata tuseme tu ni venye hizo rules zimewekwa na FIFA ziko so strict. So I don't think ni iko rigid in any way.
No, huoni kama maybe zina favor kina Ronaldo, kina Messi in some way?
Okay, ingekuwa ina favor Ronaldo ama African team ingekuwa clear, but sasa juu ina favor one goat, so that's why I think inakuwa competition hivyo.
Very nice. Okay. Thank you for your view on this World Cup. And I wish Argentina all the best. Though pia mimi Argentina kidogo ha, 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 but
Thank you. Oh, niambie timu mbili unataka zikuwe finali.
Zikuwe finali. Nataka nione England for the first time in final. The Three Lions. Nataka nione at least Spain. Niliwatch final Spain 2010. It was that amazing. I watched it, it was against Netherlands.
Netherlands.
That final was that Iniesta goal was amazing, was marvelous.
Iniesta. Marvelous.
But let the nature decide whoever will be in the final, in the World Cup final, and it may be Argentina or it may be you, any team.
But asante sana.
Sasa bro.
Sasa karibu.
Lakini watu wa France muogopeni. Anasema Spain na England. Na ni wa France.
France nime experience France mara mbili kwa World Cup. Sawa sawa. Obinna TV Sports hapa nani?
Kuna Sunday. Yeah.
Sunday.
Yeah, Sunday.
Sunday.
Yeah.
Hii Sunday ya Monday, Tuesday, Wednesday.
Sunday, Sande.
Oh, very nice. Okay. Umewatch World Cup Sunday?
Yeah, nimewatch. Jana manze karibu tu yani niko heartbroken vibaya sana.
Mbona ukuwa heartbroken jana?
Manze mimi nilikuwa sure Argentina inaenda home. Yule jamaa mfupi sijui eti mnaita goat. Kijana kafupi hivi. Nidhani kanaenda home manze.
Umesema ni kambuzi kadogo.
Mimi simtambui.
Wewe sasa unatambua goat mgani?
Ai, kwani kuna mwingine?
Ronaldo.
Yeah, CR7.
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 Su. Alafu timu yako bado iko kwa World Cup ama iko?
Actually nilikuwa na mbili. Moja imesonga.
Najua ni Portugal, eh?
Yeah, Portugal imesonga. But sasa niko na timu yenye niko sure ita make sure Argentina ijabeba.
Gani hiyo?
Naweza guess.
France ama England?
Of course, France.
France.
Siku zote.
Na sasa unajua France inapatikana itapatana na England finali. Na nini? Na Argentina maybe finale. Huoni kama England itatoa Argentina maybe?
England. Mi bora tu ni timu inaweza piga Argentina, nitaisupport.
Okay, una ulifeelaje vile Portugal ilitolewa kwa maoni yako tu?
The darkest moments of World Cup. Yaani unasemanga heartbreak. Unajua area hata upigwe heartbreak, hiyo at least unaweza contain, but hiyo manzee, kwa mbaya. Haikuwa mbaya.
Okay. Okay, in case Ronaldo apewe tena chance ingine na unadhani anaweza deliver ama bado tu atakuwa ni juu goat kidogo, goat wetu kidogo ame kidogo, unaonaje hii story ya Ronaldo na yeye?
Yeah, this time hata yenyewe niliona boy wetu alicheza na pressure. Pressure ya left, right and center. But niko sure if given another chance angeweza do better.
In case Ronaldo retire, goat wako anaanza kuona nani sasa?
As in?
In case Ronaldo, goat wako sasa retire from international football, acha na hizi ma club football. So utabaki na goat mgani sasa?
Unajua, as a fan of the largest team in the world, kuna kijana wetu hapo hivyo alikuwa pia hapo Portugal. Alikuwa anasaidia Ronaldo hapo maassist kidogo, lakini mambo ikuenda fiti. So hiyo ndio yeye anaweza tambua sasa.
Utambua huo ni Bruno? Bruno Fernandes. To me ni wewe ni fan wa Manchester United.
Yeah.
Na mbona una hate Argentina yet kuna Lisandro Martinez anafanya maneno yake na pia yeye mtu wa Manchester United?
Ni venye sipendi sasa msee akikuwa compared na Ronaldo. Unajua kuna venye hatuwezi compare msee hatuwezi, acha nisiongee chafu.
Oh.
Hatuwezi compare Trump na Kasongo. Unaona? Hatuwezi. Hatuwezi. Haiwezi tu. Unaona?
Okay.
Si ati hatumpendi, but yani haiwezi tu.
Na hizi arguments ziko ati Portugal inabebwa kidogo. Wewe unaonaje vile wasa wanasema, mafans wengine wanasema the non-Argentine fans?
Unajua wanasemanga kama una kitu ya kuongea constructive, lazima tu utafute tu kitu tu ya bora tu umeongea, bora tumekusikia. Sasa ni porojo tu, acha wapige pige tu mdomo.
Wanabonga most lakini game inachezwa.
Wanaongea mob, lakini wenyewe wangekuwa hapo hakuna chenye wangedu.
Very nice Sunday. Asante sana mazee, na wish team yako all the best. Timu yako na timu yangu, na ubarikiwe mazee.
Yeah. Wewe ni Argentina?
Mi wapi? Ndio hii timu.
Nice one, nice one, nice one.
Sawa sawa. Obinna TV Sports niko nani?
Ah, uko na Vincent ama Chieftain mwenyewe.
Naona luku imeweza.
Ah, asante. Kujaribu tu.
Hebu rate luku yako out of 10.
Ah, definitely nitajipea 11 out of 10, but what do you expect?
Scale imevunjika.
Najipenda. Scale imecrank.
Okay. Tuko katika msimu wa World Cup na sasa tuko kwa tunaelekea quarters.
Yes. Yes.
So far World Cup mwonaje?
Ah, well, mali tumefikia kwanza acha niseme pole na unajua ni nani naambia.
Unaambia nani?
What I'm saying is, okay, nikisema nikimention Argentina, what do you think?
Messi.
Fans wa Messi, Ronaldo na mafans wa Ronaldo.
Ehe, umefanywaje? Ehe. So we are really anticipating to see how it goes. Though sikuangi fan wa futa sana, but when now it comes to World Cup, by the hata nilikuwa nime apply for FIFA volunteer.
Uende huko ufanye kazi huko.
Yeah, nilikuwa tu nataka kuvolunteer niende huko nipige nini, but sasa mambo na masomo nini nini, alafu pia they say that you have to cater for your own accommodations and all that. So I think hapo kiasi kidogo, but I really wanted to be there kwa ground.
Juu maisha ya USA pia si rahisi.
Well, si rahisi, though kuna watu 1 2 3 tungelinki huko tulikuwa tushapanga. I think the only thing yenye ilinizuia ni we are approaching exams na ika affect kidogo, alafu hapo kwa accommodations and all that, you have to pay for it.
Okay, oh. Ika affect.
The only thing that they offer ni free entry. Sasa I wonder kama they can't even offer accommodation, so what's the need of even going?
Free entry.
But I think wase walienda ni out of love, the love of football, ama they just want to be there physically.
Okay.
Yeah.
So kwa hii World Cup, since sasa hujaenda, wewe sasa ulikuwa unategea timu gani maybe ndio itachukua hii World Cup basi?
Kusema ukweli, mi napenda Africa, napenda Africa sana, yeah.
Africa. Okay.
But disappointments zikikuja, we always say we'll try next time.
Definitely. So wa Afrika wangoje 2030.
Afrika itabidi wamengoja for some more years, eh?
But kuna Afrika team moja imebaki inaitwa Morocco. Unaonaje hiyo African team?
Morocco have really tried, eh? Na what I can say is at this moment ni kama yai sasa.
Yeah, of course.
Yeah, it's becoming so fragile to an extent that you cannot predict what will happen.
Yep.
So we can just wish it all the best. Lakini okay, kwa reality it is on the dying end. Hata kama is
It's your African team.
my African team iko on the dying side. Yeah, but tutajaribu mpaka tufike mwisho tuone tutafikishia wapi.
Ah, that's nice.
Yeah.
Thank you for your view on the World Cup.
Thank you so much.
Na ubarikiwe next to 2030, apply mapema.
Yeah.
Itakuwa tu hapa tu Morocco.
Hapo lazima nitakuwa actually, yeah.
Itakuwa tu hapa Morocco na umake sure hiyo siku hauna exam sasa.
Hapo sasa of course exam hazitakuwa, maybe mtihani wa maisha.
Sawa sawa basi, ubarikiwe.
Yeah, asante, asante nawe pia.
Haya, sawa. Poa. Obinna TV Sports hapa nikawa nani?
Yaani uko na Wayne hapa, Dida Zizo mwenyewe.
Jina ingine hata basi.
Jina ingine DZ Generation.
Vile inafaa.
La Masia product, La Masia product hapa.
Nimeona sasa hapo hivyo sasa wewe sasa ni msu wa Portugal, si ndio?
Eh, uko niangusha wewe, unajua kwanza mtatandikwa kesho.
Haya. Si hatuna ubaya, let football speak for itself. Let football speak for itself.
Okay.
Alafu sasa tuko katika round of tunaenda quarters.
Yeah.
So far umeona hii World Cup iko aje?
World Cup iko fiti sana. Na timu zingine zina pop out tu zenye out of nowhere. Kuna kama Cape Verde venye
Cape Verde iliwafanya ile mazigizaga.
karibu jo, lakini tunajua GOAT ni moja tu. Inaokoleanga team.
Alafu jana kidogo pia karibu pia Egypt karibu pia iwafanyie ile kitu. Uliwatch game jana kweli wewe?
Yeah. Hii game nilionanga yote hadi karibu nene nikalale, lakini Messi akaniambia wewe usilale kwanza.
Usilale. Vile bao ya Messi ilifungwa. I'm sure ulikuwa una watch hiyo game. The energy around the surrounding ilikuwaje?
Oh, mostly mi penye naishingi most naanga mafans wa Manchester, so ilikuwanga sad.
Oh, so ilikuwa na hate watch more than maybe mafans wa Messi.
Yeah.
Okay. Unaona Argentina ikifika finale with either Spain ama France ama let's say ama let's just put Morocco in the picture.
Yeah.
How do you see the final vile itakuwa?
Inaweza kuwa interesting kwanza hii kwa tukipata one African nation hapo inaweza kuwa interesting sana.
Sasa will you go for an African team ama Argentina?
African or Argentina. So that hapo sasa hapo kuna kwetu watch ni kulove tu football tu na kusi the winner ni kwangu ni mshindi tu kwa sababu mimi ni I'm an African na bado I'm an Argentinian fan.
Argentinian la Messi.
Yeah.
Kuna tetesi ya Argentina inabebwa.
Hata pia ukiona vizuri watu wanasema sijui kuna kaukweli ama kuna kauongo. Wewe kama fan wa Argentina unaonaje?
So unajua tu watu lazima waongee tu. Unaona kwanza Messi siku zote ana proving it too wrong. Anapewa pena, anauza, anakuja na confirm kwa dakika za mwisho.
Anauza, anakonfirmia. Ah, very
Lazima stories zikuwe tu kwa mtandao. Hate watch lazima iendelee tu. Hiyo ni hate watch tu.
Lazima endelee. Ah. So unaambia mafans wenye si so unaambia non Messi fans waebu waambie kitu.
Na Messi fans, anyi mtulie mngoje Premier League ianze.
Ama kila mtu ashinde game zake.
Kila mtu ashinde game zake.
Hakuna ku hate watch.
Yaani hakuna ku hate watch.
Ah, very nice. Asante basi. Poa poa. Obinna TV Sports hapa niko nani?
You're with Edwin Morara.
Very nice. Na hii jina Morara naona kama wewe ni brother Morara Kebaso ama nani?
Hapana. But that is a name within the community.
Ah, very nice.
It's all round.
Ah, very nice. World Cup tunaelekea quarters.
Okay.
That's the round of 1 over 8. So far umeonaje World Cup?
It's quite amazing. These are the moments zenye ubamba sana. So kama hujakuwa una watch, this is the right time to watch. It is a bit entertaining.
Kabisa.
Yeah.
Alafu ukiangalia World Cup, wewe ulikuwa una support country gani? Country yako bado iko ama bado ilitolewa?
Country yangu bado iko.
Ni gani hiyo?
Argentina.
Ai, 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 ai. Sawa, tuangalie tu game ya jana. Argentina versus Egypt. Tuangalie tu vizuri tu. Kwa maoni yako, wewe kama Mwafrika na ni Mkenya, unaonaje hiyo game?
Honestly, Egypt were the better side. Walicheza, but maybe if I may say luck was not on their side.
Yeah.
You know, you are playing with defending champions.
Yeah, of course.
They must pull up a good game.
Yeah.
So Egypt a bit like walifungwa bao ya kwanza, they lost pressure, control of the game.
Yeah.
So after bao ya pili, obviously they were losing. I saw it.
Of course.
Okay.
Vile bao Messi iliingia, najua mlirukaruka. Just tell me the moment and the feeling that you felt after Messi kufunga.
It was a bit amazing. Like, hey, we were back. So like nilikuwa nimeshangaa nitaanza aje kutupa jezi ya Argentina. So like it kept us moving. Iko tu sawa. We are waiting.
Okay, mko na Switzerland next.
Yes.
Na kidogo Argentina timu za Europe ziko na ish ish. Hebu tuambia watu kitu vile unaona hiyo game yenu na Switzerland vile itakuwa.
So Switzerland is quite a good team. Lakini unajua kwa football kitu unafaa kuangalia pia jina inakupea sifa kwa game.
Yeah. Yeah, of course. Yeah.
So hata ukiingia kwa game like uko na hiyo jina you are a champion. The other team obviously iko disadvantage. So like penye tumefika ni experience matters, the players uko na wao. So like unaona on our side tuko na Messi, the players around him are building the game, si yeye peke yake, unaona. So like it will be quite a good game, but I feel tuta move on bado.
Aya, mara ya mwisho sasa. Timu tatu za Afrika zimetupatia hopes. That was Cape Verde, Senegal versus Belgium na jana Egypt.
And yes.
Unaonaje mbona Waafrika wanatupatia hopes mpaka dakika 80, alafu ikifika dakika 80 wana
It is just vile tume like in Africa the way we have grown. So like hawawezi the intensity of the game wanafika like they have won, wana lose towards the end.
Yeah.
So the other teams unaonanga hata huko wakicheza Champions League, timu inaweza kuja comeback hadi dakika ya 92.
Of course, definitely.
So like ukiona the Africans hawawezi sustain the heat and the energy ya kupush towards the last. So and the tactics also matters a lot.
Okay.
Yes.
Asante sana.
Okay.
Morara, ubarikiwe.
Yes. Thank you.
Sawa.
Okay.
Obinna TV Sports hapa ni kwa nani?
Mimi naitwa Eugene Okello.
Eugene Okello.
Yeah.
Nice to meet you, Eugene Okello.
Pleasure.
World Cup imefika sasa, tunaelekea kwa round of
Tunaelekea quarter finals.
tunaelekea quarter finals, ndio? So far umewatch World Cup kweli?
Yeah, naona almost every match nafuatilia.
Wewe ni wa timu gani?
Mimi na support England.
England.
Yeah.
England wako na Norway, na Norway kidogo wako nini? Wako in that position. Unaonaje game ya England na Norway?
Yeah, kitu najua ni hiyo game itakuwa rahisi, but eventually we'll win. We'll win. Hiyo nayo I'm sure. I'm sure. I know we won't win easily, but one thing is constant, we'll win.
Kidogo Egypt ilitupatia hopes mpaka dakika za 80. Kufika dakika ya 80 wakaanza kufungwa fungwa. Ulionaje hiyo game Egypt against Argentina?
Kwanza I don't know what was running the mind of Egypt because Hii game ni game walikuwa wamewin.
Of course.
But first, psychologically I think they were ridden away by the joy, ya having a two lead nil.
By the joy,
Napata hizi countries za other continents unapata they have a key focus up to the very very last minute.
Yeah, definitely, yeah.
But sisi au Afrika wenzetu kidogo concentration dakika za mwisho wa balaa. But again pia apart from that, pale kwa officiating kidogo kuna ish ish. Yeah, but key the concession of Egypt kidogo Ilikuwa chini.
Ilikuwa chini. Alafu watu wanasema tetesi kuna vile Argentina inabebwa na FIFA. Unaonaje hii nini? Hii situation?
Yeah, one thing ambayo nitasema, najua sisi tunajua FIFA inapata a lot of money through broadcasting.
Yeah, definitely.
Na for you to get so much money through broadcasting, lazima kuwe na star player mwenye anafaa baki kwa hiyo ni. So wanaangalia if Messi akitoka, likely they're going to lose some, like the views zinaenda kushuka.
Yeah, definitely.
So kitu inafanya unapata zile matimu ambazo timu kama za kina Messi wanataka zibebwe zikiendanga hivyo. Yeah, that's obvious, that's in the public domain. Yeah. Hiyo haihitaji rocket science kujua. Yeah.
Okay, ukiangalia game ya Portugal imekuwa fiti na wametolewa. Maoni yako inaweza kuwa gani hapo kwa Portugal?
I think shida ya Portugal tu ni kukaa na ku think that is only Cristiano mwenye atasaidia. Because unashangaa ukishika ukima Cristiano, hakuna kitu kingine inafanyika.
Yeah, of course.
So hii kitu ya kutegemea tu star player mmoja and maybe two others kidogo, hiyo norm, and I think is a mistake that they should check moving forward.
Ah, nice one.
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Na ubarikiwe sana. Asante kwa maoni yako.
Yeah.
Na ubarikiwe sana.
Na hujaniambia ni wa timu gani?
Mimi ni watu wa Portugal, but sasa nimeama nikaenda France.
Yeah.
So now we go by the wave. Place yenye ball iko tamu sana ndio sasa tunaenda sasa.
And you try again 2030.
Try again.
Sawa.
And that was all for Obinna TV Sports today. Stay tuned. Yeah, make sure you subscribe, watch, share, and like. And don't forget to turn the notification on, because that's where you will be getting the notification. Obinna TV Sports is the best channel for football updates, especially this World Cup. See you in the next video.